Al-Aslamiyya. Naam.
Ndio hili tuingie ile,
Abu Sanabil
yani na tukiangalia ni muhimu talaka
Al-Ghadban.
familia vipi katika upande ya kwamba huyu alikasirika, dakika yake
Kwa ufupi nikijibu hili swali la pili la talaka ya Al-Ghadban, wanawachuoni wanaeleza kwamba talaka al-Ghadban, ghadbani gani ambaye talaka yake itapita? Ni yule ambaye ile ghadhab imekuwa ni muhkam juu yake kiasi ambacho la yai hatambui anachokisema. Kuna watu wanaweza kufikia katika kiwango cha ghadhab akasema maneno ikawa hajui asema nini. Kama ikiwa mtu amefikia kiwango hicho, basi ni sawasawa na mtu majnun, amenyanyuliwa kalamu. Kwa hiyo ghadhab ikifika kiwango hicho, halas, hata akisema ameacha atakuwa. Ama ikiwa hajafikia kwenye kiwango hicho, ni ghadhabu tu za kawaida, talaka inapita, talaka itakuwa imepita na mke atakuwa ameachika. Sasa wewe mwenyewe ndo wajua kwamba hiyo talaka yako, hiyo hasira yako wewe ulifika kwenye kiwango gani? Ulifikia kwenye hali hiyo ya wazimu, ikawa wewe huelewi unachokisema. Kwa sababu asilimia wenyewe wanasema kwa asilimia kubwa mtu anapokuwa katika ghadhab akizungumza, basi kile anachokisema ndicho kilichoko katika moyo wake. Hata wewe akikwambia wewe kwanza hivi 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 hivi, basi ujue hivyo ndivyo anavyofikiria siku zote kuhusu wewe. Unaelewa kusema? Mtu akawa amekasirika sasa, pengine umemuudhi, akazungumza maneno dhidi yako wewe. Kwa asilimia kubwa yale maneno yanayozungumza ndio ukweli alionao katika nafsi yake. Sija akasema wajua pale nilikuwa sijakusudia hivyo, hivyo ndivyo anavyoamini katika nafsi. Sasa unajua ala, kumbe huyu anaamini hivi, ndio fikra yake ilivyo, ule ndio ukweli hasa alionao, hata nini. Sasa ndio maana ikaambiwa mtu anapokuwa ameghadhibika basi akae chini, na pia unapokuwa umeghadhibika kaa kimya, usiseme, au chukua udhu, swali rakaa mbili. Usizungumze wakati wa ghadhab. Ukizungumza wakati wa ghadhab, kama ikiwa huna mizani au wakati wa furaha sana, utaharibu tu, utazungumza vitu ambavyo havipo katika uadilifu, utafedheheka, alafu utakuja kujuta, kwa nini pale mimi nilizungumza vipi? Kumbe ni furaha imekuzidi au ghadhabu imekuzidi. Lakini hikma, wewe tulia, kaa kimya mpaka ghadhabu ikisha, sema sasa kile ambacho unakizungumza, utafakari, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, yale ambayo yanastahili kusema utayasema, na yale ambayo unaona kwamba haya hayana maslahi ya kuyasema wayazuia, kwa sababu si kile unachokijua basi wakisema tu. Swali la pili lizuie, na maswali mengine kama kuna mengine hayajajibiwa pia mtayazuia kwenye darasa nyingine inshallah. Muda umeshakwenda. Na
Jambo ijaza kwamba hapo mmoja katika nyumba yake sheria
imeondoka kwake nafaka. Kama kashatoroka atakwenda kwao, atakwenda kukaa huko kwao, kwa sababu hawatakiwi. La tukhrijuhunna, asemaje Allah tabaraka wa taala, la tukhrijuhunna illa an yatina bifahishatin wala yakhrujna, la tukhrijuhunna wala yakhrujna, yani msiwatoe wala wao wasitoke katika majumba, illa an yatina bifahishatin mubayyina. Kwa hiyo hawatakiwi kutoka, wakitoka watapata dhambi, na ukimtoa utapata dhambi. Kisha kishakwenda huko, atakaenda kwao,
kama yupo hapo ndani, lakini ndio hivyo nashi inakuwa
atabaki hapo, lakini nafaka, kwa maana kile unachomwambia hakutii. Hakuna nafaka juu yake.
ndani ya baada ya kupata.
Akitaka kutoka kwenda kwao atakwenda sasa, atampeleka. Atakwenda kwao, sikashatoka yeye. Na akizungumza swala la kutoka, kwa sababu kutoka asharudi, yeye amerudi, amekuomba msamaha, amekaa pale, lakini nasho, kwa maana hana taa na wewe. Sitoke, atatoka. Usiende hivi, fanye hivi, atafanya vile anavyojisikia yeye. Sasa huyo hana tena. Wallahu a'lam, watu tutaliangalia alafu.